Katika kile kinachoonekana kama juhudi za kuwashawishi Wakenya wengi kupata chanjo dhidi ya COVID-19, Rais Uhuru Kenyatta, mkewe Rais Margaret Kenyatta, mawaziri, magavana na viongozi wa kidini wamepata chanjo ya AstraZeneca katika ikulu ya Nairobi. Haya ni huku Rais Kenyatta akisisitiza umuhimu wa watu walio na zaidi ya umri wa miaka 58 na wale walio kwenye hatari kubwa ya kuathirika na COVID-19 kupata chanjo. Elphas Lagat anaeleza zaidi.
Katika kile kilichoonekana kama hatua ya kuwapa msukumo wa Kenya wanaosita kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kuonyesha kuwa chanjo hiyo ni salama, Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kwa vitendo kwa kuchanjwa mbele ya wanahabari. Rais na mkewe wakiwa wa kwanza kwenye ikulu kupata chanjo ya Oxford AstraZeneca. Mapema hii leo Rais Kenyatta alikuwa amewaagiza mawaziri na maafisa wote wakuu ikuluni kuhakikisha wamepata chanjo. Baadhi ya mawaziri kama vile waziri wa afya Mutahi Kagwe na Fred Matiang'i wa usalama wakipanga foleni ikuluni na kupokea chanjo hiyo. Miongoni mwa wengine waliochanjwa ikuluni ni pamoja na kaimu jaji mkuu, viongozi wa kidini na magavana.
Tukubali kuchanjwa, tusipotoshwe na uongo mwingi, ndio tujiokoe na tuokoe taifa letu la Kenya.
Rais aliwahimiza Wakenya kuwa waangalifu zaidi na kuwataka walio na umri wa zaidi ya miaka 58 wapewe kipaumbele kupokea chanjo dhidi ya COVID-19.
And that in view of the high morbidity and mortality rates among those who are above 50 years of age, those above 58 years of age shall be vaccinated as a priority during this first vaccination phase.
Hatua ya Rais Kenyatta na mawaziri pamoja na viongozi wa dini kupokea chanjo hii leo inanuia kubadilisha mtazamo wa umma na kurejesha imani yao kuhusu ubora wa chanjo dhidi ya COVID-19 iliyotua nchini mapema mwezi huu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.